Habari za leo wapendwa katika Bwana, karibuni sana wote kwenye hili somo la leo ambalo nimewaandalia. Natumai mtajifunza jambo la kipekee sana, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo anatuongoza katika neno lake la kweli linalotujenga kiimani na kutupa matumaini katika maisha yajayo. Leo mpenzi mtazamaji, nilitaka tuzungumzie jambo hili la kiroho, jambo linalohusiana na imani yetu ya Kikristo. Imani yetu ya Kikristo ni imani safi ambayo haichangamani na elimu zozote zile za kibinadamu, kwa kuwa maandiko anasema Injili hii ambayo inayohubiriwa haikutoka kwa mwanadamu, bali ni mafunuo kutoka kwa Mungu. Ni Mungu alijifunua kwa watu aliowakusudia watakatifu, ambao mwenyewe aliwatakasa, ndipo akajifunua kwao kwa namna ya kipekee na wakatufikishia Injili ili tuweze kutoka katika mikono ya muovu. Kuna watu ambao wanajiita ni manabii, na au manabii wanadai ya kwamba wanamtumikia Yesu Kristo, lakini cha kushangaza, mafundisho yao, elimu zao, mafunuo yao hayafanani na mafunuo ya Yesu Kristo. Unaona kabisa mafunuo yao ni mafunuo ya kibinadamu, ni mafunuo ya kishetani. Juzi nilikuwa ninapita kwenye mtandao wa Facebook na YouTube vile vile, nikakutana na posti ambayo ni ya mtu anajiita nabii wa Mungu. Anawaambia waumini wake wasikose kwenda na nywele na kucha na hivyo vitu vifungwa kwenye kitambaa cheupe, akiwa anadai kwamba ni ufunuo ambao amepewa na Mungu ili kuwakwamua watu katika vifungo vya namna hiyo, kwa sababu waganga wanapokwenda kuroga wanachukua nywele za watu, wanachukua kucha za watu ili kuwafanya hao watu kuishi maisha ya kimaskini na ya tabu sana. Wanavifunga hivyo vitu katika ulimwengu wa kiroho, moja kwa moja wanakuwa wamefunga maisha yao kwa ujumla. Ni kweli hizo ni mbinu ambazo waganga wanatumia, lakini sio mbinu ambayo Mungu pia anatumia kwa ajili ya kumfungua mtu. Maandiko anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Watatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo, watafanya mambo makubwa, watanena kwa lugha mpya. Baada ya wao kuamini, jina la Yesu Kristo litafanya kazi, litatatua matatizo ya aina yote. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wamefungwa, washindwe kuielewa kweli, washindwe kuchambua mambo ambayo yanayokuja mbele yao. Wapenzi watazamaji, tuwe makini sana. Wanafunzi wa Beroya walikuwa wako makini. Ni wanafunzi ambao walituweka sisi katika mwenendo mzuri sana wa kujua kweli kwamba kila neno tutakaloambiwa, haijalishi ni nabii anayetuambia, haijalishi ni mtumishi, haijalishi ni bishop, haijalishi ni prophet, haijalishi ni nani, lazima tulichunguze hilo neno kwa maandiko. Je, linatoka kwa Mungu? Kwa sababu kila ambacho Mungu anachokifunua lazima tukiambatanishe na maandiko, kwa sababu maandiko ama neno la Mungu ndo kila kitu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni Mungu. Lazima tulichunguze neno vizuri, kutaka kujua haya mafundisho yanayokuja mbele yetu ni ya kweli. Nilishangaa sana mambo ambayo waganga wa kienyeji wanafanya kwa ajili ya kuwatibia watu katika kiza, kwa sababu waganga ni wafanyakazi wa shetani. Lakini hayo mambo yanaingia sasa katika mambo ya Mungu. Shetani ana makanisa yake, na hayo makanisa yanafundisha elimu ya shetani, yanafundisha neno la shetani na wala sio la Mungu. Inakuwaje wewe mtumishi uliyepakwa mafuta, unazo nguvu za kutosha, unasema kwamba hatuwezi kuishi bila mafunuo? Ni sawa. Mafunuo gani? Mtu aje na nywele zake, aje na kucha zake, alafu avifunge kwenye kitambaa cheupe. Ni mambo ya kushangaza sana. Manake ni kwamba huyo mtu pasipo kutoa hivyo vitu huwezi kuongea kitu chochote na kikatokea kwenye maisha yake bila yeye kuleta hivyo vitu.
Kuna mtumishi ambaye vile vile anauza shanga, anawaambia wanawake wote ambao walioachika, njooni na shanga, ni mimi nitaziombea, mtapata waume, nitabariki nguo zenu za ndani, hamtaachika kwenye ndoa zenu. Huu ni uganga, ni uchawi, huu ni ushirikina, wapenzi watazamaji. Inakuwaje wewe mtumishi wa Mungu unaomba vitu kama hivi? Unataka kuwafanyia watu vitu gani hivi? Na nyinyi watu wamuoni? Ukisoma katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 20 mstari wake ni wa 20 pia, maandiko anasema kwamba wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekeo. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Anawaelekeza watu katika mambo ya kimungu, waweke fikra zao kwa Mungu. Maandiko yanaendelea kusema, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Akachukua ili andiko akaambatanisha na posti, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Ni kweli nabii anapaswa kuaminika kwa 100% bila kupingwa. Nabii anaaminika pale anapowafundisha watu mambo ya kiungu. Tuna asilimia zote za kumwamini huyo nabii. Lakini endapo nabii afundishi mambo ya Mungu, asituambie tumwamini, kwa sababu nafsi zetu zipo hatarini. Maandiko anasema jiponyeni nafsi zenu na waovu wa namna hii. Unajiita nabii, profesa, bishop, prophet, umeona? Alafu unawaambia watu wafanye mambo ya ajabu, wafanye ushirikina katika kanisa. Ni mambo ya kustaajabisha sana. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ni kweli, lakini tunawaamini manabii wa kweli ambao hawajihubiri wenyewe, ambao hawafanyi mambo bila kuongozwa na Roho. Hao ndo tunapaswa kuwaamini. Lakini yule ambaye anayejiongoza kwa akili zake, hatuna sababu ya kumwamini. Kama huyu mtumishi ambaye anayesema leta kucha, leta nini, ni mambo ya kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wake ni wa 3, kuna jambo hapa ambalo linazungumzwa. Maandiko anasema kwamba mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima na kweli. Uzima unatoka wapi? Kwa Yesu Kristo. Unatoka kwa neno lake. Na maandiko anasema mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno ya uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna. Huyo mtu amejivuna kama afundishi wokovu, namna ambavyo watu wanapaswa kumwamini Yesu Kristo. Wasiangalie haya mambo mengine, wasitazame fedha, wasiangalie wanapitia katika mazingira gani, lakini waamini neno la kweli ili nafsi zao zipate kuokolewa, ili nafsi zao zipate kwenda sehemu salama. Huyu mtu maandiko anasema anajivuna, wala hafahamu neno lolote. Ukimwona mtu wa namna hii hafahamu neno lolote, bali ana wazimu. Maandiko anasema mtu huyu ana wazimu, mtu ambaye anafundisha mafundisho ambayo hayatokani na Yesu Kristo. Mtu huyu ana wazimu. Badala ya kuwafundisha watu ni namna gani wanapaswa wamtegemee Mungu, watubu dhambi zao, wamkimbilie Bwana Yesu Kristo, waachane na uganga, waachane na uchawi, wakimbie ushirikina. Unawafundisha watu waje na kucha zao, waje na nywele zao, wakuletee ndipo upate kuwabariki. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Na anafu anasema kabisa kwamba ukija na hivyo vitu utapita navyo kwenye kisima cha chumvi. Hadi ana kisima cha chumvi. Ni mambo ya kishirikina. Lazima tuwe makini na hawa watu. Hawa watu wapo kwa ajili ya kupotosha umati wa Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu ametupa neno lake, neno lake litahukumu mafundisho yote potofu. Lazima kila jambo linalofanyika Tulipitie katika maandiko matakatifu. Chimbuko la hilo jambo unalotuambia ni wapi? Je, Mungu ndo njia ambayo anataka kutumia kwa ajili ya kuwafungua watu wake? Kanisa la Suguye lina mashaka, na kama ameiacha sauti ya Mungu anaanza kufanya mambo yake, basi amrudie Mungu. Lakini kama kweli ameajiriwa na shetani, kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana ni watumishi wa Mungu lakini ni maajenti wa shetani. Kama ameajiriwa na shetani, basi siku ya mwisho inakuja, kwa sababu maandiko yanamhukumu. Yupo tofauti na neno la Mungu. Maandiko yanawahukumu hawa. Tunaona kabisa, tunasanuka kwamba hili jambo halina ukweli wowote katika maandiko, halina ushahidi. Suguye kitu ambacho anachokifanya ni kitu ambacho cha hatari sana. Waumini wake wanapaswa kuwa makini, wachunguze neno, wachunguze maandiko, wachunguze mafundisho yake. Kama wanafunzi wa Beroya walikuwa hawalali kwa sababu walijua neno ndo uzima. Endapo tutatia masikio yetu katika mafundisho ya kipumbavu, tutapotea, nafsi zetu zitaingia motoni. Hivyo wakawa wepesi kuchunguza kila mafundisho yanayokuja mbele zao, kwa sababu walikuwa wanatambua haya mambo. Manabii wa uongo ni wengi, wanafundisha namna ya kutafuta pesa tu, namna ya kufanikiwa, mwaka wa chako, mwaka wa kuamka na nini, mwaka wa kufanya nini, kongamano la hivi. Jamani, baada ya nyinyi kufanikiwa kupata majumba na magari, hayo mambo yatawafikisha wapi? Je, majumba na magari yatawapa uzima wa milele? Kongamano la kuvuka na chako, utavuka katika uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni somo fupi ambalo nilitaka tushie pamoja na wewe. Bwana Yesu akubariki wewe unayenitazama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.